Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Leo nazungumzia Roho Mtakatifu kama mtia nguvu au atutiae nguvu. Roho Mtakatifu, wakati Yesu anasema nitawaleteeni huyo Roho Mtakatifu, alisema atakapokuja kwanza anaitwa mtia nguvu, strengthener. Amen. Na nataka nieleze maana ya Roho Mtakatifu kuwa strengthener au mtia nguvu. Nini maana yake? Amen. Strengthener, mtia nguvu. Roho Mtakatifu kulingana na ile sura ya 7 anasema, however I'm telling you nothing but the truth when I say it is profitable, good, expedient and advantageous for you that I go away. Kwa faida yenu niweze kwenda. Because if I do not go away, kama sitaenda, the comforter, the counselor, the helper, advocate, intercessor, strengthener, standby will not come to you. Kama sitaweza kuondoka, anasema huyu mfariji, kwa maana nyingine mshauri, msaidizi, wakili, mwombezi. Alafu anasema strengthener maana yake mtia nguvu. Mtia nini? Nguvu. Hataweza kuja kwenu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu uandike ni mtia nguvu, strengthener, au atutiae nguvu kwa Kiswahili kingine. Atutiae nguvu. Na nitaeleza kwa maelezo ya kina kwa nini tunahitaji kutiwa nguvu. Sababu ya Roho Mtakatifu kuitwa strengthener au mtia nguvu kwenye safari ya imani, kwenye wokovu na utumishi huu. Sababu ni hii. Amen. Kazi ya ufalme wa Mungu, andika, inahitaji nguvu za kiroho. Sawa? Hauhitaji kwenda gym ili uifanye kazi ya Mungu. Hauhitaji kuinua vyuma na matofali na mawe ili uifanye kazi ya Mungu. Bali kazi ya Mungu inahitaji nguvu za nini? Za kiroho, nguvu za rohoni, yule mtu wa ndani. Unasikia? Ulipoanza kukosa ibada, mtu wa ndani alianza kuwa weak. Umeelewa? Na alipoanza kuwa dhaifu, mashambulizi yakaanza. Sikia maelezo. Mashambulizi yakafanya nini? Kuna mtu anasema, mimi hata nisipoenda kanisani nitakuwa vizuri. Jaribu. Pengine hujaokoka. But once you are saved, be very careful. Ukiacha tu ibada na maombi, kusoma neno, umeisha. Amen. Kwa hivyo, kwa nini tunatiwa nguvu? Sababu ya kutiwa nguvu ni moja ya kwanza. Ni kwa sababu kazi ya ufalme wa Mungu inahitaji nguvu za kiroho. Umetoa mfano, unafika tu mahali unasikia mgonjwa, ukiomba inaisha. It means kuna nguvu zinahitajika kwenye ulimwengu wa roho ili kushinda haya mapambano. Na kazi hii, hata kuhubiri hapa, I'm not preaching kwa sababu nimekula ugali. Ninahubiri hapa kwa sababu ya nguvu za Mungu. Mimi sijakula chochote, but I'm preaching. Na ukitaka kuandaa semina, unaweza kuandaa semina siku 12 na nitahubiri kila siku na ninafunga. Na utashangaa natoa wapi nguvu. Ni kwa sababu nguvu tunazohitaji kwenye ufalme wa Mungu sio nguvu za kula mandazi, sio nguvu za kula ugali, ni nguvu za kiroho. Amen. Atagusa kamera, atagusa kamera, muangalie vizuri. Amen. Nguvu tunazohitaji ni nguvu za kiroho. Hatuhitaji nguvu za ugali wala nguvu za kimwili, tunahitaji nguvu za roho. Ndio maana amesema atawatia nguvu. Anaitwa strengthener.
Atawatia nguvu kwa sababu kazi hii haihitaji nguvu za kimwili. Amen. Unajua, inaomba Mungu akusaidie uifanye kazi ya Mungu. Utakapoanza kuifanya kwa bidii, ndipo utagundua hii kazi inahitaji nguvu za rohoni. Ukiona nakuja hapa kila siku niko busy na ibada, nafanya mambo yanayohusiana na Mungu. Siku moja Mungu akupe neema kuombea wagonjwa 100 kwa wakati mmoja. Unaombea huyu, unaombea huyu. Ukishamaliza kuwaombea, ile umechoka ndio utajua unahitaji nguvu za kiroho. Unasikia kabisa nimechoka kwa kuombea wagonjwa. Amen. Ndio maana hata wahubiri wakisha hubiri wanaambiwa waende wakae mahali wapumzike, hata wasiongee, watulie tu, warudishe nguvu kwa sababu wamechoka baada ya kazi. Hii kazi inahitaji nguvu za kiroho. Ndio maana alisema Roho Mtakatifu atatutia nini? Nguvu. Sababu ya pili, andika, ni kwa sababu wakati wote mwili huwa dhaifu, hivyo roho inahitaji nguvu za Mungu. Mwili unakuwa nini? Dhaifu. Hivyo roho inahitaji nguvu za Mungu. Ataitwa strengthener, mtia nguvu, kwa sababu miili yetu haifai kwenye ufalme. Amen. Roho zetu zinafaa sana kwenye ufalme wa Mungu, maana ndizo zinazobeba mambo ya roho. Mwili umebeba tu roho kuiwakilisha duniani, lakini roho yako ndiyo yenye uwezo. Kwa hivyo roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unahitaji nguvu kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo anasema kwa sababu wakati wote mwili huu dhaifu, hivyo roho inahitaji nguvu za Mungu ili kuendelea na safari. Amen. Kabla Yesu hajaangikwa msalabani, alienda mahali kuomba. Sawa? Inaitwa bustani ya Getsemane. Amen. Watu wengi wanapenda kusema lazima uende Israeli au ni vizuri kwenda Israeli ili uelewe zaidi. Sasa ukienda na uamini unaenda kufanya nini Israeli? Utakuwa tu kama wale wanasema wanachukua mawe wanamtupia shetani. Sasa nataka kusema hivi, tunahitaji nguvu za rohoni kuliko nguvu za mwilini. Haina maana usile chakula, eat. Tena ule vizuri. Lakini tunahitaji nguvu za rohoni kwa sababu mwili huwa ni dhaifu. Yesu alipofika ile bustani ya Getsemane, nisikilize, akasikia amechoka, akaona msalaba, akautafakari, akawaza, hivi mimi nitawekwa msalabani, nipigwe misumari, niumizwe kiasi hicho? Mnaelewa alisema nini? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kikiondolewe kwangu, ila mapenzi yako yatimie. Nasikia akatoka machozi kama damu. Unajua kwa nini alikuwa analia? Flesh ilikuwa inataka kukataa msalaba. Hawezi kupigwa misumari wewe. Sawa? Flesh ilikuwa inakataa mambo magumu. Mwili unakataza kukesha, si ndio? Mwili unataka ulale, ugeuke, ulale, ugeuke. Mwili dhaifu sana. Yesu akasema roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Kwa maana halisi unahitaji nguvu za rohoni, maana mwili ni dhaifu. That is true. Amen. Niliwafundisha jana vijana, kama utajaa nguvu za Mungu, usinidanganye utatumia akili kuishinda zinaa. Don't lie to me. Amen. Ujana nimeupita na ujua sana. Nilikuwa na watu wengi waliokuwa na msimamo kama wewe, walisema hawatafanya dhambi. Ndio walifanya mara nyingi, kwa sababu walifikiri ni akili inaweza kushinda mwili. Nisikilize vizuri. Unasikia? Walifikiri ni msimamo. Mimi unajua nina msimamo. Hakuna msimamo kwenye zinaa. The only thing, nguvu za rohoni. Amen. Kuna vijana walikuwa wazuri, kuna wasichana they were holy. Kuna vijana they were holy. Yaani wakisema holy naitika yenyewe. But because hawakuwa na nguvu za rohoni, mwili ni dhaifu, uliwashinda. I've met sisters, wasichana, wadada, Ambao wamejichanganya baada ya miaka, anavumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anavuka 20, anafika 26, maji yanamwagika. Unasikia pregnant mtaani huko. Unauliza ilikwendaje? Flesh ilishinda. Umenielewa? So you need spiritual strength. Ili uweze kuwa salama, unahitaji kutiwa nguvu katika roho. Umeelewa? Ndio maana unaambiwa soma Biblia, omba sana. Soma Biblia, lijae neno la Mungu ili uwe na nguvu kwenye utu wa rohoni. Angalia mwili wako. Tuna mwili, naomba uangalie. Look at your body, usiniangalie mimi. Na mimi naangalia wa kwangu. That flesh is weak. Usidanganye. Wewe hujaangalia, unaangalia kalamu. Nimesema look at your flesh. So una mwili, uangalie. That flesh is weak. Ukitaka kujua ni mara ngapi unawaza against Mungu lakini unarudi kwenye mstari? Ni mara moja? Eh? Kwa nini unawaza against Mungu? Unafikiri ni shetani? Your flesh. Yes, mwili unakuambia, so wewe ni msichana kama wengine. Bwana na wewe usitembee kwanza ujanani umalize alafu utakuja kwa Yesu baadaye. The flesh. Eh? So wewe ni mvulana kama wengine. Mbona kila mvulana na girlfriend? Eh? Wewe unafanya nini? The flesh. Na wewe lazima upitie ujana, ufurahie ujana wako, na watakupa na maandiko. Biblia imesema ufurahie ujana wako. Sio mtu amesema, Biblia imesema, na nitakufundia imeandikwa. Ufurahie ujana wako tena uende katika njia ya moyo wako. Imeandikwa hivyo. Kwa hiyo watakwambia sio furahia ujana wako. Na kufurahia ni kuwa na girlfriend na boyfriend na mambo ya mapenzi uyajue. Inaitwa kufurahia ujana. They say that in the world. Na watakwambia imeandikwa ndani ya Biblia, sio Qur'ani, Biblia. Eh? Na utasikia, can I do it? The flesh is acting. Very weak. Ukisema tu holy holy, next unasikia twende twende duniani. Yaani inajibu. Naomba unisikize vizuri. Mwili ni dhaifu. Wangapi mmefunga siku tatu kavu, dry fasting? Kuna wengine walifunga mahali wakatapika nyongo yote. Wakatapika nyongo yote kama wanataka kufa. Wamefast. Unanielewa nasema nini? The body is weak. Hata ukifunga 12 hours kufika jioni, ukifungua unakimbia kwa speed ya kina Omanyala kwenda kutafuta uji huko wapi. You feel dying. Mama, pika haraka. Acha nilale kwanza, utaniamsha kama umepika. Yaani unakufa 12 hours. The body is weak. Unajua sio spirit inaongea. Yaani roho, unasikia mwili umekuwa dhaifu mpaka roho inataka itoke ndani iende mahali. Isikae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The flesh is ushalima shamba ukafika mahali ukasema hivi nitalima nitamaliza kweli. Unasikia mwili unasema you can't go on. Rudi nyumbani. Na hata ulipolima hata ifiki kama hii nyumba. And you feel like going back home. The flesh is weak. Amen. Jitahidi sana. Jitahidi sana kuelewa nasema kwamba mwili wako ni dhaifu. Unajua kuna vijana, nataka niwaambie tu kweli. Hii niwaambie mnielewe. Usijifanye wewe ni wa kiroho sana mpaka ukakosea njia. Your body is weak mpaka ujae nguvu za Mungu. A must. Unajua kuna wakati nilifundisha vijana wakawa angels, kumbe hawajafika. Walipotea njia. Unajua kwa angel they felt wameshafika mbinguni, hata waongei na watu, wakawa wanaenda tu. Waligongwa wakaenda chini. Nikauliza hao wameangukaje? Ni because kuna shida. Baada ya kujaa nguvu za Mungu unaishia kuongea maneno tu. Wokovu sio maneno, ujae nguvu. Tumeelewana? Usiambie watu mimi nimeokoka, nimesimama, sitatenda dhambi, mimi ni mtakatifu. Hatutaki maneno, we want power. Umeelewa au ume? Eh? Nije na fimbo hapo. Eh? Yeah. Umeelewa?
Au nisogee hapa na fimbo tena hii ya plastiki. Mimi nimeokoka na msimamo, wasichana hawezi kunichezea. Unasema nini? Umesemaje? Good. Kesho tunasikia mbum chini. Tunakuuliza umeendaje? Au Kiswahili cha Kenya kumeendaje? Because ulikuwa maneno mengi twanga pepeta ya mdomo, lakini hauna nguvu za Mungu. Foolishness. Narudia, jaa nguvu za rohoni. This flesh don't. Usiamini hii flesh, huu mwili wako usiuamini. Uko very weak. Amen. Mtumishi wa Mungu, nimekutana na watu walikuwa na misimamo lakini wakasahau maneno mengi. Hapana, nguvu. Kuna engine iko hapa, hata dhambi haiwezi kuja. Unasikia? Unasikia una power mpaka shetani akikaribia anauliza mashetani wenzake, msipite hii area, kuna mtu. Umeelewa nimesemaje? Hawajaelewa vizuri. Yaani tunakaribia kwenye Melkizedek, shetani na wakurugenzi wake wanasema kwa kina Melkizedek msipite, pitieni Lugulu. Power. Moto. Unajua kuna watu wako namna hiyo? Eh? Kuna shetani mmoja alienda kuharibu mkutano wa mtumishi wa Mungu mmoja. Shetani wale wanaitwa agents of devil worship. Akajipanga akasema I'm going. Akapewa silaha zote, akaambiwa wewe malizana na hii kesi. Unajua alipoenda Mungu akaruhusu aingie kwenye mkutano. Akaenda akaingia. Alichapa kofi moja, hajui aliyemchapa. Aliangukia kama kutoka hapa unaangukia mwisho kongoni. Na hakurudi kwenye huo mkutano mpaka ukaisha. Baadaye akamfuata mtumishi aokoke. Akasema ile kofi nilipigwa huko shetani hakuna nguvu, nakuja kwenye nguvu yenu. Hata msiposema amen, nafikiri mnaelewana hapo. Akazunguka hivi alipoenda kuangukia majeraha tu. Akasema hiyo nguvu sijui ni ya wapi. Akaambiwa si ndio ya Mungu mnasema hana nguvu. Si ndio huyo Mungu wa mbinguni Yesu Kristo? Si ndio huyo Yesu amekutandika moja tu. Umeshaenda. Haleluya. So, usijifanye you are so holy. Sikiliza vizuri, mimi nakwambia hii mambo ya kuwa perfect na huna nguvu achana nayo. Mimi nimeona wengi wanachezewa kwa sababu ni maneno ya midomo, midomo. Ukimwambia maombi iko hapa, ona. Pastor naomba sana yake. Alafu anakuja na mic. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu amenitakasa, ameniinua. Siwezi kuishi dhambi tena, nimeokoka. You have no power. Acha maneno mengi kijana. Na fair. Nikuja hapa au unanielewa? Acha midomo midomo. Jaa nguvu. Yupo msichana alikuwa anafanya hivyo kule Mwanza, huyu anamjua. Tukampa paka Bible study. Bible nini? Yaani sisi tunakaa chini anatufundisha. Amevaa smart imeshuka mpaka huko chini. Ameweka smart. Haonyeshi kiungo chochote, yuko smart la smartula, yani yuko Bwana Yesu asifiwe, anaongea anafanya mkono hivi. Unanielewa? Yaani yule kijana alikuja nikampa, yule nikampa. Kumbe anaambiwa tunaleta mwingine. Tutaona kama utampa. Umeelewa nimesemaje? Unatakiwa ujae nguvu, hata watu watafika kwa wanaona nguvu, sio maneno. Na unaongea ongea sana. Jaa nguvu bila kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kijana? Pako una breathe nguvu ya Mungu, eh? Una breathe nguvu. Fire. Ukiangalia mtu hivi anainama. Fire. Sio unaongea ongea tu, wewe ni mkavu kama mti umekatwa mizizi. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa mtaalamu, alikuwa kijana wa Kiislamu, mtaalamu wa kupiga watu mieleka. Sisemi wewe utapigwa, na kufundisha tu uelewe, ukae na nguvu za Mungu.
Unajua alifanya nini? Huyo kijana akaja na vitenge. Si unajua vitenge vile vya Tanzania? Ile new brand. Akanunua, akampatia zawadi na akamwambia nakupelekea mpaka kwa fundi nikushonee. Power imeshaisha. Umeelewa nimesemaje? Hapo tu power gone. Huyu hajaelewa bado. Umeelewa nimesemaje? Power gone. Yaani umeme umeisha. Kenya Power electricity imeshazima. What next? Blackout. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa na ukitaka kwenda kule juu nitakuwa nakupeleka kwa lift. Kwa nini? Ameacha kunena kwa lugha. Hiyo imeishia hapo. Ameanza kwenda kwenye lift. Kaa na kaa. Kevin. Simeelewa. Mpaka pikipiki anacheza hivi. Yaani amekaa tu pikipiki inaanza kufanya kupum kupum. Anapelekwa mpaka sijui wapi ana. Na shule akaanza. We. Third. Wakamwambia kijana, malizia kazi. Akampa 10,000 ya Tanzania. 10,000 ya Tanzania shilingi ngapi huko? 500 ya Kenya. 10,000. Ile red. Huko akupa red umefurahi. Nyekundu ile akampa. Huyo msichana alianguka kwenye dhambi, akapotea, akajaa mapepo. Nilienda kuomba, ukimfikia hivi anatoroka mbio. Huwezi kuamini alikuwa anahubiri madhabahuni. Nataka kukuambia kitu, acha maneno mengi. Acha kujionyesha kwa watu umeokoka. Jaa nguvu na unyamaze. Tumeelewana kweli? Soma neno, jaa nguvu. Alafu aidha unahubiri lakini acha maneno mengi. Huyu msichana alinipa shida. Nilienda kuomba. Mara unafika na kuambia ninaona mapepo, naona nini? Wewe ulikuwa unaona mapepo tangu zamani, ulikuwa tu mzuri. Unajua alienda mpaka akaenda kufanya ukahaba. Lost, akaenda kwenye prostitution. Hii inatokana na maneno mengi bila kujaa nini. Na ndio maana hapa kuna kitu hujui na ninakifanya polepole ila tu hujui. Nikitaka mtu amtumikie Mungu nampika polepole na muandaa polepole, simpeleki haraka. Kwa sababu unaweza kumpeleka hajakomaa akagongwa. Kwa hiyo tunaenda naye polepole. Siku nikifika nigundue natakiwa nikupatie madhabahu, unafanya nini? Nakwambia wewe ndio unahubiri, sisi tunakusikiliza. Kwa sababu nikikupeleka mapema watasema twendeni. Tuchape kofi moja tuone kama na nguvu. Wakachapa tu hivi unainama chini. My God, tunaanza kulia sisi tena. Ni kwa sababu shida moja, vijana wengi maneno, ila nguvu za Mungu hapana. Nani amenielewa kufika hapo? You understand me? Nitasoma maandiko muda sio mrefu. Jaa nguvu za Mungu. Kwanza wasichana wanaongeanga sana. Bwana asifiwe. Hatutaki maneno, we want power. Unakuta wanakuambia hata mimi hata wakija tu wamevaa namna gani, mimi siwezi kuanguka, mimi sikutishika. Anakuja tu mo. What? Sio wawili. Oh. Unaangalia hivi jumla umepotea na kurudi haurudi. Tunakuuliza ilikuwaje? Unajua pastor, the flesh was weak. Na pastor, unajua sikuwa nimeomba siku hiyo. Kwani unaombanga siku gani? Mbona msemi amen? Unajua kaya anakuanga wa roho sana. Hadi anajua kama hajui nasema nini. Nauliza swali. Eti pastor, unajua siku hiyo ndio uko umeomba. Kwa hivyo siku hiyo unaomba eti. Siku hiyo ndio sikuomba. Kwa hivyo leo umeanza kuomba. Nataka nianze kuwa serious. Umeshamalizwa. Unakuwa serious umeanguka. Unasanuka late. Nataka nianze kuo when you have done sin already. Usisubiri uanguke ndio uanze kuomba. Unajua kuna watu wanasubiri wafanye dhambi ndio waanze kuomba. Ni kama mtu anasubiri mashambulizi ndio aombe. Mimi sipendi watu wa aina hiyo. Akisikia shetani ameingia ndio anaanza kuamka kwenye usingizi. Baba, kwa jina la Yesu, fire, sema wa Yuda, sio nini? Unaanza kuita. Unaita nini? Ulikuwa wapi? Where were you? Unaelewa nimesema nini? Kamfuatilia huyo msichana, hakurudi kwenye imani, iliisha hivyo. Na baadaye alienda kwenye prostitution. Yaani wale watu walimharibu mpaka akaona hakuna haja ya kuendelea na maisha haya, niende kwenye prostitution nimalizie huko. Ni kwa sababu ya maneno mengi madhabahuni au kwa watu, lakini huna nguvu za nani? Za Mungu. Ndio maana watu wa Mungu mara nyingi tunakuwa tunatembea. Ushaona mimi nikitembea kama ninafukuzwa na mtu nyuma, si ndio? Hafu siongei sana. Nimeenda. Niko serious na mambo mengine. Sio kuongeongea.
Na Mungu nimejaa power, sijui nini nini. Unakuja tu kesho umeenda. Bwana Yesu asifiwe. I don't like it. Na mimi mtu wenye maneno sipendi. Nitakwambia una maneno lakini hakuna Mungu hapo. I don't want. Kwa sababu Biblia imesema strengthener, mwili wako ni dhaifu. Hebu gusa gusa kidogo hivi useme wewe hautanisumbua tena. Sema wewe mwili ni dhaifu lakini roho yangu iko strong. Hautaniweza kwa jina la Yesu. Amen. Sababu nyingine niandike ya tatu, alafu tunaenda kusoma maandiko. Sababu ya Roho Mtakatifu kuitwa mtia nguvu ni kwa sababu kuna kukata tamaa, kuna kuchoka. Andika, kwa sababu kuna kuchoka, kuna kukata tamaa na kuna kujaribiwa. Amen. Kuna kuchoka, kuna kukata tamaa na kuna kujaribiwa. Hayo mambo yote yapo kwenye imani. Kuna wakati watu wanakata tamaa. Sawa? Baba amenipiga, amenikataza, amefanyaje? Sasa mimi naamua kuachana na hii mambo. Inaitwa kukata tamaa. Alafu unakuta kuna wengine wanachoka tu. Yaani umesafiri, hujawahi kutembea ukajifanya unajua kutembea kutoka mpaka Eldoret. Samahani kwa kusema hivyo. Ukajifanya kutembea kutoka mpaka wapi? Ukatembea ukafika hata maili 9 hujafika. Ukasikia kama koo linatoka, roho inaenda. Unaanza kumwambia watu nisaidieni, nimechoka. Wanakuja unaenda wapi? Eldoret. Eldoret? Unatembea kwa miguu? Eh. Wanaanza kusema huna akili. Umenielewa vizuri? Kuna wakati unasafiri kwenye imani alafu you feel nimechoka, nasikia nifikie hapa. Unapofika hapo ndio anakuja Roho Mtakatifu, anakutia nini? Nguvu. Amen. Kuna wakati niliongea na mtumishi wa Mungu akalia machozi, nikasema anakufa au anaishi. Alipomaliza kulia nikamshika mkono tukaongea, akatiwa nguvu, sio mimi, strengthener, akamtia nguvu. Na nikamwambia sasa ukisikia nikuja kanisani, come. Huyo hapo. Come. Ukisikia go. You don't discuss that one. Si Mungu amesema ndani yako uende, go. Alitiwa nguvu. Lakini alikuwa analia siku hiyo, alilia kweli. Tulikuwa na Melkizedek. Mpaka nikasema hao nimechokoza nyuki hapo. Wai. Kiana mwanaume analia, kesi imeanza hiyo. Ikabidi nimwambie hapana, haiendangi hivyo. Tukaanza kurudi kwenye mstari, tukatia nguvu. Huyo hapo. Strengthener. Unajua kuna wakati mtu anachoka, anasikia nisiendelee, anasikia mimi namwacha Yesu. Kuna watu waliwahi kusema hivyo. Kuna kijana mmoja alidanganyiwa kwamba anafanya uasherati na msichana wa kanisani. Yaani yuko kanisani kama vile unatembea na Abigaili, sawa? Mnakuwa mnazunguka, sio mnaenda. Sawa, ilikuwa sio vizuri kwa sababu ni mfano mbaya. Ukishakuwa hautaki kutembea na jinsia aina tofauti kila mahali, watauliza mnafanya nini? Si umenielewa kweli? Au mnataka muendelee kutembea hivyo hivyo? Watauliza mnaendaga wapi, mnafanyanga nini? Kwa sababu watu wanajua jinsia mbili kuna mambo yake. Si umenielewa kweli? Kwa hivyo kuna wakati unafika tu kama wadada unaachana hii mambo. Tembea mwenyewe, nenda unakoenda. Kaka, njia yako. Sasa wakamsema sana, na alikuwa hajawahi tenda dhambi wala chochote. Na akafikiria sasa kama wananiongea, akamuita msichana akamwambia sasa nataka tuitende dhambi, waongee tukiwa tumefanya. Si unanielewa hii? Hii inaitwa kupotea. Unajua kwa nini aliongea hivyo? Alichoka na maneno. Lakini ashukuriwe Mungu hakutenda ile dhambi. Wanaitwa backsliding. Lakini akasema hapana, tuache tu alafu tupotee hii area. Yaani mtu anawaza sitaki hata hii area na sitaki. Kweli wakapotea na kila mtu akaenda njia yake. Okay, walipona kwa namna hiyo pia. Kwa sababu maneno yalikuwa yameshazunguka hawa kuna kitu. Kwa hivyo kuna wakati watu wanaozungumza vibaya mpaka wanasikia kuchoka na miili yao inaitikia kuchoka na wanaishi sitaendelea. Hujawahi kuongelewa vibaya mpaka unalia machozi yanaisha, alafu unasikia the next step is to die, kwa sababu maneno haya yamekuwa mengi na mimi sioni dhambi iko wapi. Bwana asifiwe. Na unajua tunavyopenda kujihesabia haki. Wewe umeangalia dhambi yako, sasa wewe ni mtakatifu, lakini unaongelewa. Unajua? Kwa hivyo unasema sasa kuanzia leo I'm not going to church because they are talking about me. Wananiongelesha sana, wanaongea mambo yangu, wanasema mimi nafanya hivi, sasa mimi siendelee. Anasema tunatiwa nguvu kwa sababu kuna wakati tunachoka, kuna wakati kukata tamaa, alafu kuna wakati wa kujaribiwa. Wakati wa nini?
Unahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza mimi kushambuliwa na adui nikawa mgonjwa. Sikuwa mgonjwa kwa maana nimekuwa mgonjwa. Nilirushiwa mshale wa kichawi. Nilikuwa nimemaliza kuhubiri tu mkutano, nikashuka chini. Mshale ukarushwa left ukaingia hivi. Huyu anaelewa nilikuwa Tanzania kipindi hicho. For the first time nilisema Mungu nichukue niende mbinguni. Okay, umesikia? Ushawahi kumwambia Mungu akupeleke mbinguni kabla ya wakati? Nilichapa tu chip. Na unajua ilitokea namna gani? Katika watu wanaofanya maandalizi ya mkutano, kuna mmoja alichanganya faili. Tukakorofishana, hatukuelewana, alafu shetani akaja nikiwa nimehubiri. Hiyo tu akaingia. Mshale ukarushwa. Ukaingia hivi. Wewe. Nilijikunja kama C. Unajua C? Tumbo liliniuma, nikajikunja, nikajikunja, nikashika miguu hivi. Unajua unasikia uchungu mpaka inabidi ushike miguu uvute. Nikalala chini. Ukinigusa nasikia uchungu. Pia nakumbuka. Nikalala chini. Nikajishika namna hii kama mpira. Yaani si nimeweka miguu hivi. Nimelala chini, nimeangalia mbinguni nilipotoka. Nilipoangalia juu, nikasema sasa Bwana. Kabla ya hapo nikatapika. Pah! Nikatapika maji. Sikuwa nimekula, nilikuwa nimefast. Nakumbuka natapika kwa nimefast, ni maji tu. Nikatapika nikamaliza. Alafu nikashika miguu mara ya mwisho, nikaangalia juu mbinguni. Nikamwambia Baba, na wanasikia waliosimama hapo, naomba nikifungua macho niwe paradiso. Wewe. We. Niwe paradiso. Alafu nikafumba macho kabisa, nikakaza. Nasema on your marks kama Omanyala. I'm running out of this body. Natoka kwenye mwili huu. On your marks, get ready. Boom. Nikafungua macho, nikakuta sijakufa, niko hapa. Sio paradiso, niko hapa Mwanza. Imekuwaje? Nikaangalia juu, kule juu, mawingu ya mbali sana, nikaona ndege weupe wana cross wanapita hivi. Sijui walitoka wapi, weupe sana wakapita juu, wana cross wanapita. Mungu akaniambia, wewe huwezi kufa saa hii. Kuna kazi hujamaliza duniani, kwa hivyo utaendelea kuishi. Nikashtuka, nikawaangalia watu. Wakauliza, uko unasemaje? Nikamwambia, kwani hamkusikia? Nataka mimi niwaambie wakati nyinyi mlisikia wenyewe. Mimi nilikuwa naenda kwa baba kabla ya wakati. Uchungu, unajua haujaisha. Yaani tumbo linauma, nikabebwa polepole nikapelekwa kwenye gari. Na mimi ndio nahubiri mkutano. Nikawekwa kwenye gari mba. Ukiwekwa tu hivyo unasikia uchungu unauma. Gari likipita kwenye bumps na tunaenda mbali. Mwili uliniuma, sijawahi kuona. Nikapelekwa mpaka nyumbani nilipokuwa nakaa. Nikawekwa ndani. Nikawaambia sitaki blanketi wala godoro wala shuka. Nilala hapa, nalala hapa hapa. Nikalala chini. Nikamwambia fungueni bafu. Nikafungua. Nikaenda nikaingia na nguo zote. Nikajimwagia maji. Nikatoka na nguo nimeloana nikalala. Nalala hapa. Yaani nataka nilale hapa. Nasikia yani si mtu. Nimekunja miguu imeshikwa hivi. Nikiachilia hivi unavutwa kama inakatika tumbo. Inaitwa mishale ya kichawi. Yaani mtu ni mgonjwa lakini sio mgonjwa. Inaitwa vita. Maana mimi huwa mgonjwa. Naelewa. Hiyo mimi nasikianga kwa watu tu. Sasa nikalala kwenye sakafu. Watu walikuwa wamezunguka hapo wote, nikawauliza, mnanipenda? Mnanipenda au hamnipendi? Wakasema tunakupenda sana. Okay. Wakajua nataka kuwapa neno la mwisho tena niende. Nikanyamaza kwanza. Nikasema, okay, mnanipenda? Sikuongea kuongea. Nikamwambia sasa, hebu niachie kijana mmoja tu hapa, Misana. Mwacheni hapa, nyinyi wote mwende. Wakina mama wako hapo wanaanza kulia tayari. Kila mtu anaanza cha kuanza kulilia wapi kwenye kona gani, maana hatujui kama ndio anaaga anaenda kwa baba. Nikaamka. Nikalala tena, Nikawaambia nipelekeni karibu na ukuta, wakanipeleka karibu na ukuta, nikalala flat. Nimeshika miguu. Nasikia uchungu sijawahi kuona. Nikasema ugonjwa wa ghafla kwenye mkutano huu si kawaida hii. Ninaomba tu. Maneno hapana, ni sauti isiyosikika. Kwa jina la Yesu, kwa mbali. Na ukiongea kwa jina la Yesu moja, uchungu unavuta. Sasa katika jina la Yesu. Kama pampu. Unajua pampu ya baiskeli ile kuweka upepo. Kwa jina la Yesu. Yaani mwili unauma. Wewe ogopa mishale ya wachawi. Hiyo ni balaa. Ndio nasikia mtu anapigwa asubuhi, jioni ameondoka, hayupo. Ukiona ile instant death ni kwanga witchcraft. Wanarusha hivi, kichwa kinakuuma tu alafu naondoka, imeishia. Mjai kusikia? Inaitwa witchcraft. Mimi walirusha kipindi hicho. Sasa wakaniachia misana. Alafu nikasema misana. Baadaye nikamwambia na wewe uende. Alafu wakasema mtu yuko hivi anasema na huyo aende. Sasa wewe nenda. Lakini wewe napiga simu. Ukisikia ipokelewe basi ujue nimeenda kwa baba. Ndio waambiwe watu nimeenda. Watu wakanishauri, twende Bugando, siko hospitali. Nikamwambia, hospitali ya nini? Nikamwambia mimi si mgonjwa. Wakati ninaumwa, ila mimi sio mgonjwa. Hii inaitwa vita. Ninajua nini kinachoendelea. Na kesho nahubiri mkutano. Alipoondoka nikapata tafasiri ya roho. Akaniambia Mungu, uanze kufanya mazoezi ukisema kwa jina la Yesu kwa mdomo wako. Sasa nikafungua mikono nikaachilia. Nikaanza kurusha miguu. Kubo. Yaani narusha miguu. Kubo. Kwa jina la Yesu. Narusha tena. Kubo. Kwa jina la Yesu. Tumbo likaanza kuachia, likaanza. Kubo kwa jina la Yesu. Alafu nasikia tunagonga ukuta. Majirani. Mbum. Mbum. Nagonga. Baadaye miguu ikanyoroka hivi. Tumbo likanyoroka. Nikapona. Nikampigia simu Misana, njoo. Akanikuta nimekaa, akasema, umeamka? Nikamwambia, kwani nilikuwa nafanyaje? Nimeamka. Yesu ni Bwana. Sasa tunaendeleaje? Twende tuangalie sasa. Siendi mahali popote. Kesho kwenye mkutano. Taendelea na maombi na fasting yangu. Nikanywa uji kwa siku hiyo. Kesho fasting. Nilihubiri 12 days toka siku hiyo. 12 days bila kukoma. Mahubiri yako kwenye mtandao. Na mkutano ulikuwa wa nguvu. Mahubiri hayo ukiyasikia utajua kulikuwa na mahubiri powerful. Sijawahi kuona mahubiri niliyohubiri kwa namna hiyo. Na siku ninaenda kuhubiri kwa sababu ya yule misuli ilivyokuwa imevutwa vutwa. Nilikuwa nahubiri nimekaa hivi. Unanielewa? Sio straight hivi, yani niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yani nahubiri kwa style. Unafikiri nakimbia, kumbe ndio niko kwenye fire. Nikawa nahubiri, alafu natembeaje? Unaona? Natembea hivi. Naenda hivi, boss wa injili. Naenda hivi, naenda hivi. Na mahubiri nilihubiri moto unatoka kinywani mwangu. Inaitwa vita. Nilitiwa nguvu nikaamka, sikwenda hospitali, nikawa mzima. Nasema nini? Roho Mtakatifu atakutia nguvu. Utakapojaribiwa utatiwa nini? Amen. Amen. Hautakubali kutenda dhambi. Unajua kuna wakati unajaribiwa alafu unaamua kutenda nini? Dhambi. Hautakubali kutenda dhambi, uwe kama watu wa kwenu. Utasema I will not do what they did. Utasimama. Sababu Roho Mtakatifu atakutia nini? Nguvu. Lastly, maisha ya wokovu. Andika. Kwa nini tunatiwa nguvu? Maisha ya wokovu ni pambano na ni vita vya kiroho. Sawa? Maisha ya nini? Ya wokovu ni pambano na ni vita vya kiroho. Wale hamjui, mjue hivyo. Unapoanza kuambiwa usiende kanisani, inaitwa vita. Amen. Unapoota ndoto mbaya kila siku, inaitwa vita. Because adui anataka usiende unakoenda, uanze kuamini vitu vibaya vinatokea. Sawa? Unaposikia wakati mwingine kuna tamaa ambazo huelewi zimetokea wapi, because ukijifikiria hauko hivi siku zote. Hii imetoka wapi? Maanake wamerusha marashi ya tamaa. Unajua kwa marashi ya kipepo wanakurushia tu, alafu unaanza kuwaka tamaa. Saa hiyo unasikia nini nikafanya dhambi. Hii inaitwa ufalme wa giza. Nisikilize. I'm finishing hiyo part, alafu nisome maandiko. Tunahitaji nguvu za kiroho kwa sababu maisha ya wokovu ni mapambano na ni vita vya kiroho. Amen. Unasikia vizuri? Ni mapambano na ni vita vya nini? Yes. Na ndio nawaambia usiwe karibu na watu wa jinsia tofauti.
Shetani atakuja kazini, ataanza kukuambia jaribu dhambi. Then kwa sababu huna nguvu siku hiyo unajaribu, that's the end of you. Weka mbali mahusiano yako na watu wa jinsia tofauti if you want to serve God. Amen. Usijaribu kuweka ukaribu, you will do. Utatenda dhambi na utamkosea Mungu. Anaweza kuruhusu shetani mapepo wake wakaja kukuvamia kwa sababu mko karibu, na akarusha nguvu ya tamaa. Nguvu ya nini? Ninyi hamuijui. Naomba Mungu awasaidie isiwahi kukaribia. Sisi tumefanya huduma tunajua. You feel leo ikiisha sitafanya dhambi, toka nimekosa mimi. Because ni nguvu sio ya kwako. There's a demonic power. Na kwenye ulimwengu wa roho wanakujanga na vifaa kama mabunduki. Wanapuliza kama pampu. Unasikia unasikia inaingia inakukaa, alafu unasikia niende nifanye dhambi hii. Wewe huna shida, but hii ni demon imetumwa. Demonic power. Unanisikia? Be very careful. Usijaribu kuwa karibu. Shetani atatumia mbinu zingine. Atakupulizia nguvu ya tamaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tunakaa tu pamoja, hakuna dhambi, hakuna kitu kama hicho. Unasikia? The devil will tempt you. Hasira zingine sio za kwako. Si unajua hasira? Kuna wakati unakasirika lakini sio wewe. There is a power behind you. Siku umeharibu mambo ndio utajua shetani alikuwepo. Lakini hujaharibu huwezi kujua kwamba ulikuwa na shetani pamoja. Amen. Yesu hajaenda msalabani. Petro alimwambia nini? Bwana, hautaenda msalabani wewe. Wewe hapana. Yesu alimwambia nini? Toka nyuma yangu shetani. Kwani Petro alikuwa shetani? No, maneno aliyozungumza it was demonic. Alikuwa anamzuia Yesu kwenda msalabani ili wewe usiokoke. Umeelewa? So Yesu akamwambia devil, devil, toka kwangu shetani. Bwana alijua anayeongea sio Petro, ni the devil. Na kuna wakati unaweza kuongea kumbe sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kweli? Vijana mnanielewa? Haya maneno mnaanza kuongea huko mtaani, mnavutana vutana. Unafikiria huwa ni wewe? Huwa ni wewe au ni shetani? Okay, kumbe mnajua nini nataka kusema. Anakuwa devil, amekaa kwenye kichwa chako, anaongea. So that umbembeleze mtu mpeleke kwenye njia ya giza wakati hujui ni shetani anaongea. Nikija hapo nasema devil come out of that, anatoka. Maana yake ni nini? Kuna maneno unaweza kuyazungumza lakini sio wewe unazungumza. Tunahitaji nguvu za kiroho ili tuweze kujua haya maneno sio ya. Hawajawahi kuanza kuwaza vibaya, unajaribu kutoa na inabaki, narudi. Hujawahi kumwona nzi ambaye anakatalia kwenye kichwa chako? Mpaka unarudi kwenye kioo. Hivi sijaoga au sijanawa? Unasikia di. Toka. Di. Mimi namtafutanga mpaka ninaua. Yaani mimi napambana naye, natafuta kitambaa. Mpaka afe ndio niendelee na safari. Nisumbua mimi nimekaa kwenye starehe zangu. Kuna mawazo yanaweza kukusumbua hivyo. Unaona yanarudi, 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 yanarudi mpaka unauliza, hivi huyu ni mimi kweli? Unajua huyu ni devil ametumwa. Simama kwa jina la Yesu, anza kumshambulia. Ukiwa na nguvu za kiroho mawazo yanaisha. Amen. Niwaulize ukweli. Haujawahi kuanza kuacha wokovu? Tusidanganyane. Kama yupo ambaye shaiwaza, uinue tu mkono wako. Tunafundishana tu openly. Okay, unaona huyu ashawahi kuacha wokovu, huyu ashawahi kuwaza. Unaona, so mawazo hayakuwa ya kwao. Fikiria waliofurahi hivi. Mawazo hayakuwa ya kwao. Alikuja agent wa shetani, anaambiwa msiende, anawaona, ingieni kwenye mawazo yake. Mwambie aanze kuona wokovu na faida gani. Yaani anapiga hesabu za kawaida tu. Alafu wewe unaona kimwili hazina faida kwa sababu hujaona. And then anakuambia unaonaje uache? Au si wewe unaenda unafanya mambo ya dunia na uendelee na wokovu. Yaani anakuambia wewe unafanya yote. Kanisani usikose kwenda. Ila kwa dunia wewe unafaa. Nani ameshawaambia hivyo? Kuna mwingine alishaambiwa hivyo. Unaona? Huyu amesema alishawahi kuambiwa vitu na shetani. Kwa hivyo unahitaji nguvu za nini? Mshangilie Bwana, kumbe watu hao wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nani alishaambiwa usiende kanisani hapo tena? Sio na watu.
Yaani ukasikia shetani anaongea na wewe, unasikia sauti kabisa usiende hapo kanisani. Nani? Unaona? Kumbe hata wote walishaambiwa. Yaani shetani ndio hivyo. Kwa hivyo unahitaji ni mapambano. Na ukikosea tu ukamsikiliza ukafanya, mwisho wako umefika. So tunahitaji nguvu za kiroho kwa sababu wokovu ni mapambano. Wanataka urudi kule waliko wenzako. So unajua kule kwenye uzinzi na ukahaba, kule kwenye wizi na uchafu. Okay. Wanataka urudi kule, unaelewa? Ukimaliza form 4 unapita kama msichana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kea siku hizi amekwaje? Wewe ni mafia. Wanasema mafia. Sijasema wewe, yaani najaribu kusema shetani ana mipango hiyo na anaingiza kupitia mawa. Ukiwa na nguvu za kiroho unashinda pambano kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, hakuna mtu ambaye kuanza kutenda hii dhambi. Hujawahi kuanza kutenda hii dhambi? Akatuambia ni ukweli. Na kufundisha kiroho. Kule kuanza kutenda nini? Sio biology. Kuna roho inasema try it. Uone inakuanga namna gani. Na ukifanya utaendelea maisha yako yote. You know, the devil is very tricky, si ndio? Anakuambia hii mboga imewekwa hapa, mama ameenda soko na huwa watu wakila na wapi, lakini kwa sababu hayupo atajuaje? Nenda na kijiko uchote ile ya katikati, ubalance supu. Umeelewa nimesemaje? Wangapi msha balance supu pale nyumbani? Una balance ile supu ile. Yes, huyu amesema sha balance hii hesabu ya supu. Unachukua ile nyama unaba. Kuna mama wengine wanahesabu nyama. Wewe toa, anahesabu zote, anakuambia zilikuwa 21. Ya 21 haipo. Tuambie. Wewe ndio ulikuwa hapa au kuna mtu ameingia hapa? Ni mimi. Tuambie. Zamani kule kwetu ukifanya mchezo unachukua mabawa, wanaingiza wapi? Hapa mpaka kwenye koo pale. Utatoa tu nyama. Hii hapa. Hapo anasema unaona 21 hii hapa. Hivi unanielewa nimesemaje? Anajaribu kukwambia balance hesabu, sawa? Kunywa supu hapo, alafu utoe nyama uweke hivi na kijiko ufanye hivi. Kama panya anakula avocado upande mmoja anaacha huko. Alafu anainamisha hivi. Sio anasukuma, anailaza hivi. Unakuta unakata kuna shimo, kumbe panya alishakula upande wa chini. Shetani anakuambia jaribu hii dhambi kidogo. Kwani wanaojaribu wanakuwa kama wewe tu. Jaribu uone. Utatubu. Na kuna wakati anaweza kukuambia kabisa jaribu, utaenda kutu. Hiyo ndio mbaya zaidi. Anakuambia jaribu hii, alafu Jumapili repent, lala chini, tubu kabisa, omba machozi yote. Shetani ni mloki. Anakuambia kitu ambacho unafikiria is right, naweza nikatu. Unajuaje ukishafanya hivi akakuvaa kama vazi, akawa shetani, wewe ni shetani na yeye ni wewe, ukawa prostitute. Unajuaje inaweza kuanza hivi? Because the devil is a liar tangu mwanzo, hajawahi kusema ukweli. Kwa hiyo akikwambia jaribu utatu, anasema uingie upotee vizuri. Na ile unafanya kwa hiari ndio unapoteanga vizuri bila swali. Wangapi ashawaambia mjaribu? Yes, one. Mwingine? Tuwe tu wa kweli. Hata huyu alitaka kuinua mwanzoni akasema acha wasijue ni mimi. Alishaambiwa jaribu hii na utarekebisha mambo tu. Si mara moja tu alafu unarudi kwenye mstari. Once you try it. Ndio msichana nilikwambia alishindwa kurudi kwenye imani akawa kahaba. Amen. Kwa nini? Alitry. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Alijaribu. Atatubu baada. Akajaribu kuja kanisani, akajaribu. Ikagoma. Huku wanaendelea kucheza na yeye. Ikaishia hapo. Na unajua wale walikuja na mapepo. Ukishapokea vitu vya watu huwa ni demons. Umeelewa vizuri? Na ndio maana mtu akitaka kumaliza na kupata chakula kwanza. Ili ulewe kila alichokupatia, then you do something. Inaitwa dhambi. Sikiliza. Maisha ya wokovu ni mapambano na vita vya kiroho. Haujawahi kutaka kuomba alafu unashindwa? You plan sasa hivi nataka kuanza kuomba. Mpaka unauliza usingizi umetoka wapi?
Unaanza tu Baba kwa jina la, unasikia macho yanakuwa mazito, unasikia kama unalala, na kweli ukipata mahali pa kuegesha hivi unasikia grrrr. Unaamka. Baba kwa jina la Yesu, asante kwa kuwa nimeomba. Unaanza, mtu anasema asante kwa kuwa nime, tena hana aibu, anasema asante kwa kuwa nimeomba. Nani ashaiona hiyo? Inaitwa spiritual battle. Na unajua wanataka wafanyeje? Usiwe tu mtu wa kiroho. That is the reason. Unaweza kuja hata kanisani, ukafika kanisani na uwezi kuomba. Unakuwa tu. Yaani ukifika, ukiwaza tu muda wa kuomba ni kulala express. Unakumbuka kesho, hivi niliomba kweli nilala? Ah, sidhani kama niliomba. Inaitwa vita vya kiroho. Amen. Wangapi? Umetaka kusoma Biblia ukaanza kulala? Yaani umelala vizuri usiku. Ila sasa unataka kusoma nini? Ukifungua tu hivyo unasikia macho yanaenda paka kwenye Biblia unafanya. Tuko nauliza, ni moshi au ni usingizi? There's something wrong. Inaitwa vita vya kiroho. Amen. Wokovu ni mapambano. Shetani aliyeshika watu wa kwenu hata kuruhusu uende hivi hivi. Lazima uwe na nguvu za rohoni. Unasikia? The best thing ambayo itingefanyika ni usikilize, usiende kanisa, mwisho wako umefika. That is the end, because there is no other end from that. Because the next, ukishawekwa nje ya mlango wanakuja kugonga ukiwa nje. Yaani shetani anafanya tit for tat. Haujawahi kuona mpira umetoka kwenye uwanja, wachezaji wako uwanjani na mpira umetoka uwanja umeenda nje na wengine wameanza kuchezea wapi? Kule nje. Hujawahi kuona wewe? Paul, wewe leteni mpira uwanjani. Ah, maana nyinyi chezeni bwana. Unacheza mpira wenu wakati mpira ulikuwa urudi wapi? Uwanjani. Mnapigana kelele mpaka muwafuate mbio ndio wapatie mpira. Sasa shetani huwa anakucheza kwanza nje. Anakushtua, unatoka hii nje. Na ndio maana akiona mnapendana hivi, anakugonga kwanza msipendane na watu. Baada ya hapo anakuta ukiwa simple peke yako. Anakudunda mpaka unaelewa. Peke yako unagongwa na hakuna mtu akusaidia kwa sababu uko peke yako. Na ndio kiroho anafanya hivi. Anakutoa kwanza kwenye ibada, kwenye mafundisho, kwenye maombi. Akishakuacha peke yako afa anasema ulikuwa unajifanya ukiwa na watu. Nataka nikutengeneze hapa. Akirusha mshale mmoja unasema asante, asante. Unakubali. Tumeelewana? Ogopa sana asikutoe kwa watu, asikutoe kwenye maombi, asikutoe kwenye ibada. Wangapi mmetaka kufast alafu mmepanga kabisa leo ni fasting. Alafu asubuhi hiyo ndio mandazi yanafika nyumbani ambayo hajawahi kununuliwa, yanakuja tu smart mengi kwenye box. Nasema leo tunachukua kwenye box, sio kwenye sahani. Unaenda na sahani kwenye box wewe mwenyewe. Unaona tu paka unauliza, Mungu. Yaani leo ilipangwa fasting alafu mandazi yamekuja ambayo huwa nyumbani hata hayapo. Inaitwa spiritual battle. Yaani siku hiyo na unasikia unaanza kuomba maombi ya rehema. Bwana Yesu nisamee. Nilisema nitafunga lakini leo sitaweza kufunga, nitafunga kesho. Alafu unaanza kuchukua mandazi, unashiba saa 7 unakula ugali unashiba. Next day unapanga tena. Mama anasema leo tunapika chapati, pesa hii nenda kanunue unga na ndengu. Ah! Sasa mama, na hii nayo leo sio tuahirishe kesho tupike kwa sababu unaogopa kumwambia nilikuwa na fasting leo. Inabidi upike tena, na ukianza kupika chapati unakula. So there's no fasting again. Vinaitwa vita vya kiroho. Ngapi mmeshaona hayo kwenye maisha? Siku umepanga vitu vinakuwa smart house nyumbani. Na siku haufungi vitu hata hakuna, hata chumvi hakuna. Lakini ile siku umepanga fasting unakuta kuna kitu kimekuja. Because they know ukifast leo utawashinda kwa namna fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupanga kwenda kanisani kea, alafu siku hiyo saa hiyo rafiki anakuja. Umeshaona? Yaani unapanga sasa ndio unajiandaa, leo naenda kibada ya vijana. Leo naenda. Alafu unasikia, hodi. Kea bwana. Twende na sienda tufanye. Unauliza, na sienda na kanisani. Sasa tunafanyaje? Na of course ulishaenda na sienda ukakosa kwenda kanisani. Inaitwa battle. Na wanajua kabisa ukienda kanisani siku hiyo utapata mambo ya msingi. Usipokuja kanisani unasikia? Sijui Ndoto zinarudi kwa nini? Himaya ya Mungu, ulinzi umeondoka. Unaanza kusikia mambo ya zamani, na utasikia nikunywe pombe, na utasikia na mengine, niende nikafanya zinaa. Utasikia yote yanakuja kwa wakati. Ukitaka kujua jaribu. Toka tu kwenye ibada ukae kabisa, utaona moto hapo. Tutakuja kuokota kwenye matakataka huko. Kwa sababu shetani anasema yeye ulijikonya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kutandika leo life life. Anakugonga tu mshale moja, unasikia kwa Yesu hutaki. Yes, inaitwa vita vya kiroho. Tusome wa Filipi. Soma Filipi 2:13. Filipi sura ya pili mstari wa 13. Filipi sura ya pili mstari wa 13. Analala huyu. Tunamaliza. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Inasema nini? Soma haraka Kiswahili. Sitaki kusoma Kiingereza, nitasoma mambo mengi. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13.
Nasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema.
Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Hiyo ndio pointi yangu. Kwa hivyo mnapokea nguvu za Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, sio ninyi wenyewe. Amen. Nahitaji nguvu za Roho. Yes. Ndio tukapewa Roho Mtakatifu, anaitwa mtia nini? Nguvu. Sio ninyi, ni yeye atendaye kazi ndani yenu. Wafilipi 4:13 tunamaliza. Philippians 4:13.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Oh my God, ungemshangilia Bwana. Nayaweza mambo yote. Amesema mawili. Kitu gani kimekushinda? Hesabu. Chemistry. Mitihani haiendi. Nini kimekushinda? Anasema nayaweza mambo. Mpeleke Mungu kwenye physics huko. Mpeleke Mungu kwenye chemistry. Mpeleke Mungu huko. Mpeleke Mungu, mwambie hapa mpaka nipite. Yes. Nayaweza mambo kupitia yeye anitiaye nguvu. Vijana, mnanisikia? It is possible to live a holy life ukiwa kijana. Amen. Ni rahisi, tena sasa inawezekana, ni kuishi maisha matakatifu kwa kijana. Sahau hii mambo wanafanya watu, zinaitwa zinaa, tabia ya mbwa hiyo, nguruwe. Kuviziavizia nyumba za watu, sijui mkorofi mkorofi, vita, ngumi, sijui nini. It is possible to live a holy life. Eh? Amen. Hivi mnaelewa wakati tunaomba leo ujumbe umekuja kwa sababu tulizungumzia utakatifu sana kwenye maombi na anga lilikuwa limejaa utakatifu, Mungu akaongea. Ukiwa mtakatifu Mungu ataongea na wewe. All things you want. Ataongea hata kabla watu hawajaongea. Yaani wanapanga, Mungu anakuambia wataongea hivi kesho. Ngojea utaona. Nasikia mama anaamka. Unasema, Nilimuona anaongea hivi jana kwenye ndoto. Wa. Kumbe Mungu anasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio umenielewa wewe? Hata kabla hawajafanya haya mambo wanafanya, Mungu atakwambia holiness. Unajua utakatifu ndio nguvu. Nikwambie kitu. Watu wengi wanaomba lakini hawaishi maisha matakatifu. Wewe omba tu lakini unajichanganya. Utapigwa na shetani mpaka utakoma. Unatakiwa uishi maisha smart, clean. Na ukiongeza utakatifu na maombi kidogo unafanikiwa. Hujaelewa nimesemaje? Yaani ukiwa clean, ongeza maombi kidogo, ongeza neno kidogo tu. Yaani umeenda. Lakini maombi mengi, uchafu mwingi, huendi popote. Tumeelewa? Nayaweza mambo? Amen. So I believe ujana mtamaliza salama. Just because mnayaweza mambo yote. Hakuna kusema alipigana. Alipigana saa ngapi? Holiness inawezekana. Hii mambo mnasikia ya mbwa sio sehemu yenu. Hii mambo mnasikia ya nguruwe, it's not your part. Eh? Can you compare yourself to a dog? No. No. Amen. Amen. Na utakatifu unalipa kuliko vitu vyote. When you are living a holy life, Mungu atakutetea. Hata shuleni utapata kibali.
Sometimes watu watalipa school fees, hujui wanalipaje. You just wonder how is it happening, na mimi naendelea na safari yangu. Sometimes Mungu atasababisha watu wakufanyie vitu mpaka unauliza, kwani mimi nina nini? Mpaka unajiuliza kwenye kioo, what have I? Sio physical, ni spiritual hiyo.
Yeah.
Kuna vitu watu watakufanyia mpaka you wonder, na nimemaliza form 4. We. Na nimepita we. Na kuna mahali naenda we. Na nimefika hapo we. Mpaka unajiuliza, oh, kumbe inaenda hii. Holy. Ukiwa tu clean. Amen. Nikupe mfano namaliza, sawa? Unajua kule mbinguni kuna watu watakuwa wanatembea na Yesu karibu. Kuna wengine watakuwa mbali. Uvielewe vizuri. Tumefika wote mbinguni, sawa? Lakini kuna watu wanasema watatembea na mwana kondoo mbele ya kiti cha enzi. Yaani wakienda na kurudi, kutembea naye. Na mnajua watu wanao escort mtu ndio walinzi wake, ndio wa karibu naye. Wanasema ni hawa ambao hawakujitia najisi na wanawake duniani. Umeelewa nimesema nini? Ni watu ambao hawakujiingiza kwenye zinaa wakiwa kwenye maisha haya. Na ukitaka kujua shetani hana akili, ndio maana zinaa imetapakaa kila kona ya nchi, kila mahali. Anazuia watu kutembea na Mungu kwenda na kurudi. So watakwambia sio shida. Watakwambia hata kuolewa fifth wife sio shida. Watakwambia hata kuzaa nyumbani sio shida, ni kawaida hiyo watu wanazaa. Watakwambia sio shida. Ukisema ninajitunza, watu wanajitunza siku hizi, mambo ya zinaa wanafanya, wanaachana hii mambo. Sio shida. Unaona? Kizazi chote kimeharibika, watoto kila mahali. Nikawa najiuliza, Mungu, tunaponea wapi? Nilipita mahali watoto wanaongea, nikafikiria ni watu wakubwa, watoto wadogo. Hata huyu ni mkubwa, huyu hapa. I wondered. Mungu akaniambia imeshakuwa kawaida kwenye kizazi hiki. Sawa? Eti unajitenga, unakuwa holy, wanakuuliza wewe utaweza wewe? Ndio nini? Ndio vitu gani hivyo? Ndio ushamba eh? Eti siku hizi zile nguo ulikuwa unavaa siku hizi uvai. Unataka uvae kama wamama. Wanakuambia hivyo, wamama. Yaani wanafikiri wamama ndio wanavaanga vile. Mara wanakuambia sijui na wewe unajifanya wewe ni mshamba sana kuliko mambo mengi. Nataka nikwambie kitu, sawa? Wale walioishi maisha safi wana ushuhuda kuliko ujinga huo unaosikia. They have something to say. Zungumzia Yusufu, zungumzia Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, ongeza Victor Msere. Oh, hamjasema amen. Ay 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 ay. Wanataka ongeza John. Ongeza Abigail. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Ongeza Melkizedek. Wanasema walitembea na mwana kondoo. Yaani watu wamefika mbinguni, lakini hao wanashikana na Yesu mikono hivi, wanaanza kwenda, wanafika kule, wanarudi hivi, wanakagua watu kama gwaride. Eti hao ni wale ambao hawakujitia unajisi na wanawake duniani. Zinaa inakukomesha usikae na Mungu. Ndio maana imeingia kila familia, kila mtoto. Je, ni hii? Anafuta Mungu ndani ya mioyo ya watu. Hujanielewa mpaka hapo? Anafuta Mungu ndani ya kizazi. Anafuta Mungu mpaka kanisa unakuta pasta na wanakwaya. Pasta na mwanamke kwenye ibada ni mjane. Anacheza na pasta na ni kanisa. Huyo msichana anacheza na pasta fulani. Hii inaitwa kufuta Mungu kwenye ukoo na familia na kanisa. Zinaa imetumika kufuta Mungu. Chafu umejaa kila mahali. Na ukiona unaongea kinyume na hivi vitu, wanakuona mshamba. Nikwambia hapa hatubadilishi injili. Mwenye kuja hapa aje. Maana najua huo uchafu ndio unaongoza mawe tatu. Mwenye kuja hapa aje akae, aive akae kwa Mungu. Asiona hii ni kali aende. Shindwe kwa jina la Yesu. Wanakwambia una hii njia unakaza kaza utakatifu mtaweza. Nikwambie hivi, nayaweza mambo yote. Sisema mawili. Kupitia yeye anitia nini? This generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutawabadilisha akili. This generation.
Leteni Gen Z hapa. Wataacha kuitwa Gen Z. Cheza mchezo hapo. Hata barua ya kwenda kuomba kazi hujui kuandika, unaitwa Gen Z. Eh? Amen. Sasa hivi unakuta mtoto amevaa nguo iko hapa, amekaa mbele ya baba yake. Ndio unasikia wazazi wanarepu watoto, si ndio? Chinga. Wanakwambia ni kizazi cha sasa hivi, ni generation, tunaenda hivi. Tunaenda wapi? Hivi. Namna gani umesema? Mimi siko tayari. Na kwangu hakuna. Na kanisa hili hakuna. If you want to do it, do it another place. Sio kanisa hili. Nahubiri Mungu, sipunguzi maneno, nafundisha straight. Amekwambia imekuwa kawaida. Nikupe mfano mwingine. Yusufu alipewa kibali mpaka akija kwenye shamba lako akigusa tu mimea, mimea inabarikiwa bila kuomba. Watu wanaoishi kinyume na uchafu wa zinaa, unasikia? Wanakuwa na baraka kwenye mikono. Unasikia? Mikono inakuwa clean. Ukigusa kitu chochote kinaanza kustawi. Bila mbolea, hujanielewa vizuri. Yes. Kanisa asifiwe. Nikupa mfano mbaya lakini utanielewa vibaya. Mfano huo ni mzuri lakini nikwambie, kukaa nje ya zinaa ni usafi wa roho, nafsi na mikono yako. You are clean. Hata wewe unaweza kuwabariki watu wengine because mikono yako iko clean. Na kila ukishika kitu kinafanikiwa because you are clean. Na shetani akitaka kumaliza anakusababisha uende kwenye zinaa ili uwe mchafu, roho, nafsi na mwili, macho machafu, mwili mchafu, mikono michafu. Ukigusa vitu vinaharibika. Eh? Namaliza. Kea. Umeona zinaa ilivyokaa na sianga? Eh? Umetembea unaona mazingira yako salama eti? Hapana. Why? The devil has entered the homes, has entered the church. Akiingia kanisani anakuta tu watu hawawezi kuvaa nguo. Akienda kwa nyumbani anakuta mama na watoto wanafanana na wanaongea hayo. It is normal lifestyle now. Anafuta Mungu kwenye kizazi na mpaka ameingiza ushoga sasa na ulawiti, na hayo yote yameingia kwenye kizazi leo. Ni kwa sababu anaondoa Mungu. Amen. Nataka nikwambie leo namaliza, unaiweza mambo hiyo? Amen. I want you to live that life kama Mungu anavyotaka. Hii mambo wanasema wacha waishie huko. Amen. Na nisikie, tunafundisha, tunataka tukuone one day tukikushangilia unainuliwa. Amen. Sawa. Sio kwamba ukae hapa miaka 15 umekaa tu hapa huko. There is a place nataka ifike mahali na wewe uanze kuinuka. Tukushangilie tukisema tulimuona akianza. Isi ukianza mpaka uendelee watu waone pia. Tulimuona akianza na sasa anaendelea na ameinuliwa na Mungu. Cleanliness. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe mfano mwingine. Nimesema Esther. Esther aliingia kwenye enzi kwa nini? Alikuwa mtu amejitunza katika usafi. Sawa? Na mojawapo ya usafi, mambo ya mwili achana nayo. Akapelekwa kwenye enzi ya ufalme, akawa mke wa mfalme. Amefika huko ndiye akaokoa taifa zima la Israeli kwa maneno ya kinywa chake. Mfalme akamsikiliza akampa kibali kwa sababu alijitenga na kitu kinaitwa nini? Zinaa. That's why ameleta chekechea nyingi kwenye nyumba za watu, na wanasema ni kawaida. Pata watatu umekaa hapo. Kawaida. Fanya hivi kawaida. Na wanakusifu. Umezaa kaka kingine. Umepata kangine. Kakiume, ongeza na kakike. Na hapo hapo wanamwambia ongeze. Wai, my God. Sawa, mtoto hana dhambi, ila nyinyi mnafanya dhambi. Mtoto hana shida, lakini hiki mnachokifanya ndio dhambi. Mungu hakupanga iwe hivi. Mwisho unakuta watu hawawezi kusoma vizuri kwa sababu hakuna pesa ya kuwapeleka shule. Umeelewa? Unakuta wengine wanaishi hawajui mama yuko wapi, baba yuko wapi. Sawa? Na wengine wanateswa kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
Tunaelewana kweli? Unakuta wengine wamezaliwa na magonjwa. Tumeelewana? Wanasubiri tu kufa. Unakuta wengine wamezaliwa na laana ambazo kuzivunja ni shida, hata kama ungemchukua na mlea, unakuta kumtoa kwenye hali hii. Mungu akusaidie sana, kwa sababu ametoka na vitu vingi. Ubakaji umekuwa ni mwingi. Unakuta watoto wengine wanajaribu kuishi maisha mpaka wanajuta kwa nini wako duniani. It's because ya hii dhambi. Na watu wanasema ni kawaida. Which kawaida gani? Bwana asifiwe. Please, achana na mtoto, atakudistract. Atakufanya usisikilize. Ulikuwa unasikiza vizuri utahama. That's physical. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu wamekaa barabarani wanaomba nini? Sawa? Ukifuatilia ni vile alirushwa njiani. Mama alimzaa akampeleka kwenye compost pit akatoroka. Na hiyo mimba aliipata wapi? Si kwenye zinaa? Mtu hawezi kutoa mahali pazuri akatupa. Lazima inamtesa, mimi sitaki kitu. Alienda mwenyewe. Sasa hivi kuna dhambi za watu wa damu moja na watoto wanatolewa na kutupwa. Mimi najua sana. Kuna hospitali zinahusika na hayo mambo, kutoa vitoto ambavyo mtu amelala na ndugu yake. Kenya hii sana, ili wafyatue ile mimba, na wanatoa sana. Hata mawe tatu inafanyika hivyo. Taarifa tunazo sisi wahubiri, tuna taarifa za kila kitu. Hatuhubiri kwa maneno, tuna taarifa pia, sawa? Unajua kabisa nchi imekaaje. Kenya ina shida hii. Ni kwa sababu zinaa ilichukuliwa kwa kawaida mpaka ikawa kati ya ndugu na ndugu hakuna shida. Unakuta wanalala nyumba moja, vijana wa kiume na kike kwenye chumba hiki, wanasema ni maisha. Okay, mengine ni magumu mpaka inabidi iwe hivyo, na dhambi zinaanza hivi. Zinaa imepelekwa kila kona na aibu imekuja mpaka kwenye madhabahu. Pastors wanachukua wasichana ndani ya ibada na wamama, na imekuwa ni uchafu wa kanisa zima. Mkijaribu kumuita Mungu wa kweli hawezi kushuka mahali kama hapa. Mungu hawezi kufanya kazi na kanisa la namna hii. Inakuwa ni dini, lakini sio habari ya Mungu wa kweli. Anayeweza mambo. Amen. Kwenye huduma hii kama utakuwepo mpaka miaka yote utakayokuwepo, hautasikia hiyo habari. We have decided. Yaani huyo akiingia tu nyoka tunapiga mlango, tunapiga kichwa, hajaingia mlangoni, tunampigia pale, pia tunapasua kichwa na jiwe, anapotea. Hiyo ndio tutapambana nayo kwa sababu inaleta uchafu mwingi hujawahi kuona. Mikono inakuwa chafu, macho, ufahamu, kila kitu. Na hekalu lako linakuwa hekalu la mapepo. Yaani mapepo mengi yanaingia watu kupitia nini? Mapepo ya ukaidi, watu hawezi kusikiliza mtu. Wengi inakuwa ni zinaa. Namwambia mama, nini? Ukiona msichana ameanza hivi, lazima zinaa anaifanya. Anajisikia ni mkubwa kuliko mama yake. Si umenielewa kweli? Ni mapepo. Yanamwambia muongeleshe mama unavyotaka. Hamjawaona? Na wanaongea hivyo, hiyo njia wapiti. Sasa unakuwa na pepo, sio wewe, demons za kiburi zinakaa kwenye ufahamu wako. Ongea, mwambie mama unachokitaka. Hakuna kugusa. Na unaweza kuambia hata mkisema naondoka naenda, na unaenda kwa wanaume. Unaona ujinga? Yaani ni ndio dunia imekaa hivi. Naenda. Na ametoka ameenda sio kwa mwanaume fulani. Umesikia, unasikia wamechinja, wametupa ndani ya pipa. Kizazi kibaya. Na yaweza mambo yote. Please, usiende college unaanza kujirusha tu kwa watu. Sawa? Soma. Kwani ulienda kuchukua watu kusoma? Read. Ukimaliza maisha yako Mungu ayabariki mwenyewe. Ukienda kanisani wacheza vyombo wameharibika. Waimbaji wameharibika. Kila kitu kimewekwa kando. Na wahubiri wamefungwa midomo. Msiongelee hii habari ni kawaida. Don't preach this. Wanakuambia ukihubiri haya hauna upako. Kwa hivyo na mimi sina upako. Sina anointing eti. Hapa hatubadilishi kitu. Yaani uende Ulaya urudi utatukuta tunahubiri hivi. We don't change. Anayetaka kuacha dunia aache, aingie, aokolewe. Atakayetaka kushika dunia na ashike mpaka mwisho. Asiachilie tena, kwamie na meno. Hata kama nakufundisha hapa na unajifanya kumbe unasikiza kumbe unafanya ya kwako. Go, malizia. Nakwambia. I don't discuss. Nimejifunza naiweza mambo yote kupitia. Nilipita huo ujana. Na mimi nilikuwa kijana. I know.
Huwezi kuniambia wewe nililemewa, nilifanyaje? Hakuna kitu kama hicho. Kaa ndani ya Mungu vizuri. Na yaweza mambo yote. Wanakuambia kuna wataalamu wa kuangusha watu. Akina nani hao? Na yaweza mambo yote. Na hatutafumba macho kwenye hilo. Hatutazungumza. We will deal with it. Kanisa haliwezi kufika mahali ambapo hata Mungu hayupo. Kwa nini tunaabudu sasa? Umenielewa kweli? Watu hawaoni raha ya kuwa katika nyumba ya Mungu kwa sababu imechafuka. Umenielewa? Unclean. Wewe ni muda mfupi tu hujakuwa kanisani, si ndio? Lakini ulisikiaje tu kuwa nje? Si ulikuwa unasikia vibaya sana? Because kuna kitu unakipata hapa, kuna kitu unasikia ukienda mahali huwezi kukipata, si ndio? Hiyo ndio heshima ya kanisa. Heshima ya kanisa sio vyombo, muziki, ujengo kubwa na watu. Sikiliza, heshima ya kanisa ni Mungu yupo. Uwepo wa Mungu. Mungu yupo hapo. Hiyo ndio heshima ya kanisa. Sio uniform ya kanisa. Sio msalaba juu ya kanisa. Sio Biblia kubwa madhabahuni. Sio tumevaa hivi sio kitambaa ya kanisa. No. Sio tumevaa kushuka chini mpaka juu ndefu. Mungu yupo na Mungu ni msafi. Clean. Takaza kamba. Nasikia story story tu. Maneno maneno mengi. Mungu yupo na yaweza mambo yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtu akikwambia utoke hapo utamwambia acheni na mimi. Nifukuzeni mkitaka sasa. Because you know, unajua sasa nini umebeba. Because ni uzuri ulioko. Ulio namna gani kuwa na Mungu mwenye vitu vyote, si ndio? Ukikosa vitu utaenda kwake umwambie naomba vitu hivi, maana ni vya kwake mwenyewe. Unajua ndio inafanya nimshike Mungu, si ndio? Because if I want anything, si yeye ndiye anamiliki. Eh? Si ndiye anamiliki ardhi? Eh? Wewe unajuaje anaweza kunipa pesa nikafukuza watu mpaka hapo pote nikanunua kila mahali? You know it's possible. Eh? Kwani si ndiye mmiliki? Hujawahi kujua mfalme wewe. Usitishike na mambo ya dunia. Kuna msichana mmoja aliambiwa sijui wapi. Mimi ndiye nakulipia school fees, si ndio? Kwa hivyo kama huwezi kwenda hii njia, nataka umfuate huyu Yesu. Tunaacha kulipia nini? Akamwambia acheni kulipa. Acheni kuanzia leo. Fungeni na simu zangu. Sitaki mnilipie. Akaendelea kumtumikia Mungu. Mungu aliinua watu kutoka mbali wakaja kumsomesha akamaliza. Leo anafanya kazi kubwa sana. Usilete mchezo kwenye injili. Mungu yupo. Mradi haujakosea kwa Mungu, una Mungu. Just right, continue. Na mtu asikwambie. Na yaweza mambo kupitia yeye anitiaye nguvu. Sio lazima kuishi uchafu. Ndio utakuta wasichana wamekaa kwenye ibada hata wana nguo. Wanaonyesha pants. And that they are saying modern church, ndio? Kanisa la sasa unajua tunaangalia watu, Mungu anaangalia roho, miili ya watu, haangalii moyo. Na ukiongea hivi watu vijana hawataokoka. Unafikiri watu hawaokoki kwa sababu ya hayo au ni Yesu hawamtaki? Kwa sababu hizo nguo haziokoi mtu na hiyo vitu haviokoi mtu. Huwezi kuniambia hawataokoka kwa sababu unahubiri hivyo. Eh? Wewe ukisikia siku nimeokoka, huyo mama alichokihubiri ile Alice Odhiambo siku naokoka nikiwa Kivayo Boys High School. Mafundisho haya hata kanisani nimetembea makanisa mengi sijawahi kusikia wakifundisha hivyo. Alinyorosha njia ya ujana vizuri, akakata na upanga na mwaga damu. Nilimsikiliza nikasema nataka kuishi hiyo anachokisema. Mafundisho makali. Na niliokoka kwa namna hiyo. Na ndio maana leo nimeshikilia. Sasa huwezi kuniambia eti kinachofundishwa ndio kinafanya mtu asiokoke. Mtu akitaka kuokolewa ataokolewa. Asipotaka hataokolewa. Amen. Kwani wewe ulikuwa unataka kuokoka? La. Aliyekuleta hapa nani? Cheza na kamanda Yesu. Cheza naye. Hakuna mtu mgumu duniani. Akiamua watu waache kuvuta na bangi na kuuza bangi, wote wataacha one day. He is the one to do that. Akiamua watu waache kuuza pombe na kunywa pombe, kuuza na kunywa, anaweza kufanya hicho kitu. He is God. Ndio maana tunasema tunaweza mambo yetu kupitia yeye. Atutie nguvu. Amen.
Hatutarekebisha, na narudia, hatutalegeza mafundisho ya hapa, maelekezo ya Injili, neno la Mungu tuanze kulipindisha pindisha, tupitishe kona, tupeleke Rwanda, turudishe Burundi, turudishe hapa, eti ndio watu waje, watu waanze kusema hilo kanisa ni zuri, tuanze kuambia hata sisi ni wakuzika, tunazika sana watu. Sasa tuanze kubadilisha tu. Sasa unajua sisi ni makumbusho yote tuko nafanya, sisi tunafanya hiki na kile. Unajua sasa hivi yani hata ukija hapo na pant, njoo tu na pant yako ukae kwenye ibada, yani hatutafanya ujinga wa namna hii. In fact hatuwezi. Oh, na wewe njoo na kisoksi chako, kuja na kisoksi, kaa na kisoksi. Na wewe na uchawi wako kaa hapo kwenye kona. We don't do that. Tutanyorosha njia. Anaingia, aingie. Anayesema bye bye ni bye bye. Tukutane bandarini. Tukutane kwenye kituo cha mwisho cha kukagua wanaoingia mbinguni na wasioingia. That is, tuonane milele. Tuonane bandarini. Namaliza. Tuonane bandarini. Kila mtu na mzigo wake. Unaingia au uingie utajua wewe. You don't say unajua hii kanisa, unajua mafundisho. Mtu mmoja akaniambia kwa njia ya mtandao, na ni mtu kwenye huduma, ananiambia mafundisho yako yako juu sana, punguza. Mtu alishaniambia hivyo, upunguze watu watajaa kanisani. Nikamsikiliza, alipomaliza nikamwambia hayo ubarikiwe, nikanyamaza. Nikaongeza makali, nikaongeza ikawa kali kuliko mwanzo. Huwezi kuniambia eti ukipunguza eti ndio watu wasipomtaka Mungu hawataki tu. Amen. Mungu akubariki. Sawa, ushukuru Mungu. Umwambie Bwana, mimi sitaionea haya.